Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Mheshimiwa Dr. Hussein Mwinyi na makamu wa kwanza wa Rais wa Zanzibar Mheshimiwa Seif Sharif Hamad wamekutana na Rais wa Jamhuri ya Muungano Mheshimiwa Dr. John Magufuli na kufanya mazungumzo nyumbani kwake Chato mkoani Geita. Tupate taarifa zaidi.
Akizungumza na vyombo vya habari mara baada ya mazungumzo hayo, Mheshimiwa Rais Mwinyi na Makamu wa Kwanza Rais Mheshimiwa Seif Sharif Hamad wamemshukuru Mheshimiwa Rais Magufuli kwa kuwakaribisha nyumbani kwake Chato na wameelezea kufurahishwa kwao na mazungumzo mazuri yaliyofanyika yenye maslahi makubwa kwa Wazanzibari na Watanzania wote kwa ujumla. Mheshimiwa Mwinyi ambaye ameongozana na mkewe Mama Mariam Mwinyi amesema mazungumzo baina yao yalilenga kujenga nchi, kuwaunganisha zaidi Wazanzibari, na amemshukuru Mheshimiwa Rais Magufuli kwa dhamira yake kuendelea kuisaidia Zanzibar, ikiwemo ombi aliloliwasilisha hivi karibuni kwa mjumbe wa Baraza la Taifa na Waziri wa Mambo ya Nje ya China Mheshimiwa Wang Yi la kuomba fedha kiasi cha dola za Marekani milioni 75 kwa ajili ya ujenzi wa kilomita 148 za barabara za Zanzibar.
Tuko hapa mimi na Maalim Seif Sharif Hamad tukiwa wamoja, tukiwa tunaongoza serikali ya umoja wa kitaifa kule Zanzibar. Na nataka niseme haya yasingewezekana kama tusingepata sapoti yako Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa sababu mara zote umekuwa mstari wa mbele kutaka Zanzibar iwe ya umoja. Ukiwa kama mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, mara zote umekuwa unanisupport katika juhudi zetu za kuleta umoja kule Zanzibar. Leo tuko hapa tukiwa wamoja, tuko kwenye serikali ya umoja wa kitaifa, na nataka nikuhakikishie kwamba sio sisi tu kama viongozi tulioungana, lakini Wazanzibari wote sasa hivi wana mwelekeo wa kuwa wamoja.
Kwa upande wake, Mheshimiwa Seif Sharif Hamad amesema wamekuwa na mazungumzo mazuri ya namna ya kuwaunganisha Watanzania wote na kwamba amepata matumaini makubwa kuona Mheshimiwa Rais Magufuli yupo pamoja nao na ana dhamira ya kuwaunganisha Waunguja na Wapemba.
Kushauriana juu ya namna bora zaidi ya kuweza kuwatumikia Watanzania wenzetu. Niseme tulikuwa na mazungumzo mazuri, mazungumzo ya kidugu na mazungumzo ambayo mimi yamenipa matumaini kwamba kiongozi wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania yuko pamoja na sisi, hasa katika suala zima la kuimarisha umoja, upendo na maelewano katika visiwa vya Unguja na Pemba.
Katika salamu zake, Rais Magufuli amewashukuru viongozi hao wa Zanzibar kwa kumtembelea na kuwapongeza kwa kuunda serikali ya umoja wa kitaifa na kuanza vizuri majukumu yao.
Kwa hiyo Rais Mwinyi alipotaka kuja kuniona pamoja na Maalim Seif ni sikukataa, kwa sababu nimeanza kuona mwanga wa maendeleo ya Zanzibar na by induction ni maendeleo ya Tanzania, kwa sababu hakuna Zanzibar bila kuwepo Tanzania na hakuna Tanzania bila kuwepo Zanzibar. Kwa hiyo viongozi wote wawili hawa nimewaomba waendelee na kuchapa kazi, na mimi kama Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania nimewahakikishia sapoti ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa maendeleo ya Wazanzibari. Sitawaacha kamwe, na hasa kwa sababu wote kwa umoja wao wanahubiri amani. Rais wa Zanzibar Mwinyi anahubiri amani, Maalim Seif anahubiri amani, Makamu wa pili anahubiri amani. Wazanzibari wote tuhubiri amani.